Alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati yetu ya bunge kwa kazi ambayo wameifanya katika kipindi hiki kifupi ambacho walikuwa wamepewa kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufanya kazi hii kwa niaba ya bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya kamati yetu kuwa imekamilisha hii kazi, ni muhimu pia kutoa maelezo kidogo ili wote tuwe sawa, maana pia wako watu ambao kazi yao ni moja tu kwa ajili ya upotoshaji. Sasa kwanza wabunge wote walioomba kwa ajili ya kuchangia hoja hii wamechangia. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye hajapewa nafasi. Sasa yalikuweko mapendekezo kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge hapa mmeyatoa na mmeshahojiwa. Kwa hiyo bunge limefanya maamuzi. Kwa hiyo isije ikaonekana sijui ni kamati, sijui nani kafanyaje. Kamati imeleta hapa na bunge limefanya maamuzi. Sasa hoja, waheshimiwa wabunge, wakati inaendelea hapa, wakati mkichangia, mlikuwa mnazungumza kuhusu hoja ya kudharau mamlaka ya spika, lakini wakati huo huo kudharau bunge. Sasa kuna wataalamu huko nje wanaweza kujitokeza na kusahau kwamba hata spika ni mwanasheria, wanaweza kusema sasa kwa nini alikaa yeye pale mbele wakati na yeye hoja ilikuwa inamhusu. Hainihusu hoja hii mimi kama mimi binafsi, inahusu mamlaka ya kiti. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa maana yake na yeye amedharauliwa. Kwa hivyo sio hoja ya Tulia, tutofautishe hapo, ni hoja ya mamlaka. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa, kwa sababu anakaa kwa niaba yangu, na sisi ndio tuliopewa kazi ya kusimamia utaratibu hapa bungeni. Kwa hivyo kukaa kwa spika, watu wasije wakasema hoja ilikuwa inamhusu yeye. Hii haikuwa hoja binafsi ya Tulia, ilikuwa ni hoja ya spika, na yeyote anayekaa hapa mbele anafanya kazi kwa niaba ya spika. Kwa hivyo hilo ni muhimu nilifafanue kwa sura hiyo. Lakini pia waheshimiwa wabunge, niwashukuru kwa uvumilivu wenu. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini pia Waziri Mkuu na serikali yote, kwa sababu mko hapa, ili swala la sukari ama uhaba wa sukari linapojitokeza kila mwaka halipendezi. Halipendezi kwa sababu kama nchi lazima kuwa na maandalizi ambayo inajulikana kabisa kwamba kipindi fulani huwa kunakuwa na changamoto hii. Na hivyo basi kwa hili jambo namna lilivyohitimishwa leo, serikali ipate picha kwamba kwa kweli bunge halifurahii nchi hii kila wakati kuwa kwenye hoja hii ya sukari. Kwa hiyo kwa sababu viwanda vipo na sasa tumeshapewa picha ya utaratibu huu ambao unataka kuwekwa, tunaamini kwamba jambo hili litakuwa mwisho mwaka 2024. Huko mbele yanapokuja, manake serikali itakuwa imejipanga tayari kuhakikisha hakuna sehemu wananchi wanajikuta kila saa sasa wanasubiria hoja ya sukari kila inapokuja Ramadhani, hoja ya sukari kila inapofika mwezi fulani. Sasa lifike mwisho, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa hilo. Mheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.